Mtazamaji wa Kidani Stars, kampuni ya bia Tanzania TBL imepata tuzo ya kimataifa ya kizibo cha dhahabu maarufu kama IGCA, inayomaanisha ubora wa kimataifa kutokana na uzalishaji wa bidhaa zake bora. Hii ndio mara ya kwanza kwa bara la Afrika kupata tuzo hii na inakadiriwa kuwa na kilo 16.1 za dhahabu ambayo kwa bei za kimataifa ni sawa na bilioni 2 za Kitanzania. Kupata tuzo hii imeongeza heshima katika jina la kampuni na bidhaa zake ili kuendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora kukidhi mahitaji ya wateja wake nchini kote. Watu mashuhuri akiwamo Pierre Gumbo maarufu kama Pierre Liquid pamoja na mtangazaji Lil Ommy walipata fursa ya kufika na kuiona tuzo hiyo iliyokuwa chini ya ulinzi mkali. Baada ya kuitazama tuzo hiyo, walipata fursa pia ya kuzungumza na kufunguka kile ambacho wamekiona na kuipongeza kampuni ya bia ya TBL.
Yeah, jamani, kama mnavyoona mimi kama Pierre Konki Liquid nilikuwa naona zawadi ilikuwa ikipita mtaani kwamba TBL wameshinda, na mimi nimekuja hapa nikaona bora nisogee niangalie zawadi kama hii ya TBL. Hii imetoka Ulaya. Ulaya na maana wametuona kwamba sisi tunafaa, wanywaji wazuri wa gambe. Gambe linalipa jamani, Tunywe gambe maana lina kimea kwanza kizuri, Safari Lager. Ati nini? Lamba lolo. We, gambe ni moto balaa, hatari fire. Chi! Cheki mambo haya. Dhahabu tupu hiyo. We, afu Pierre analewa, Pierre analewa. Sio na mambo mazuri kama hayo. Kunywa na wewe gambe, ufaidi kama mimi ninavyofaidi. It's okay. It's okay. It's okay, it's okay. Kesho. Na tunaendelea kunywa gambe mwanzo mwisho. Ila unywe kwa ustaarabu. Usigombane na mtu, usimtukane mtu, wala usimnyanyase mtu. Kunywa vizuri, wafurahishe tu watu, wafurahi. Ndio kinachotakiwa, ndio uzuri wa yeye. Ina maana tungekuwa tunagombana tunatukana na watu, hata ituzo tusingeweza kupata. Wametuona tunafaa, tuwape tuzo. Asa nani? Mmoja wapo Pierre. Jamaa! Mambo ni raha sana ndani ya Tanzania. Chi! Asumani Mbwegu, Asumani Mbwegu atabaki kuwa juu sana. TBL number 1 East Africa is the world. Chi!
Hii ni moja kati ya tuzo kubwa sana. Nimesikia sikia tu actually kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Golden Crown, hicho kizibo cha dhahabu. Nikabidi na mimi nifike hapa Morocco nijionee. Nimefahamu kwamba Golden Crown ni tuzo ya heshima ambayo TBL wamepokea. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya, kwa sababu ni mdau pia katika haya masuala, nifike nijionee. Of course nimekuja nimekiona mimi mwenyewe cha kizazi sana, Golden Crown, gram 16, uzito wa hali ya juu. Lakini hii pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kwa muda mrefu wameweza kukaa wakitoa huduma bora, wakikuwa na kinywaji ambacho kimeweza kuwafikia Watanzania wengi, wamekipenda. Of course kimekuwa ni kinywaji ambacho pendwa, lakini pia wameweza kusupport mambo mbalimbali katika upande wa burudani. So kwa tuzo kama hii, big up sana kwa TBL.
Unahisi makampuni mengine ya bia yanajifunza nini kutoka kwa TBL?
Nadhani ubora ndo kila kitu, na kuweza pia kuwafikia wateja moja kwa moja, lakini pia kuwa na bei za kirafiki, na kingine kuwa na bidhaa ambayo inapendwa. Iko ni kitu cha msingi sana.
Okay, Lil Ommy, cha mwisho, wewe umechukua tuzo na bia yetu ya TBL pia imechukua tuzo.
Yeah.
Mmejipangaje kutangaza Tanzania zaidi na zaidi?
Cha msingi ni kuendelea kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, lakini kingine ni kuweza kuwafikia watu wengi mbalimbali kutokana na kile ambacho tunakifanya. Tanzania ina vitu vingi sana ambavyo ulimwengu inabidi uvifahamu. Tuna vivutio vingi sana ambavyo inabidi tuvifikishe katika ulimwengu. Of course, tunatumia mitandao yetu ya kijamii zaidi kwa ajili ya kupromote utalii wa ndani, kupromote sanaa pamoja na burudani, na kuvutia pia makampuni mbalimbali, lakini pia nchi mbalimbali na watalii kuja kutembelea katika vivutio vyetu vya Tanzania. So mitandao ya kijamii kwa sababu inatukutanisha karibu na ulimwengu mzima, ndio maana tunaitumia. Lakini pia tusahau platform zetu za hapa nyumbani kama zile media za kawaida ambazo pia zinawafikia watu wa karibu ili wenyewe waweze kuvutiwa zaidi.
Tuzo hiyo siku ya leo Alhamis tarehe 27 Februari mwaka 2020, kizibo cha dhahabu kimeonyesha makutano barabara ya Karume Ilala kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana, ambapo wateja mbalimbali na wananchi kwa ujumla walipata fursa ya kuiona na hata wengine kupiga nayo picha, kisha kuelekea eneo la Morocco Kinondoni na kuonyesha kuanzia saa 9 mchana hadi saa 1 kamili za usiku.